Kuachwa. Mwambie mwenzako kuna maisha baada ya kuachwa. Wewe unaachwa mara moja eti oh, tazimia, oh, kifua, oh. Baba yako huyo. Bwana asifiwe. Wakati mimi nahangaika, hao wako wenyewe tu wamedetiana hivyo, wameshikana hivyo mpaka leo. Yaani nimefurahi sana kuwaona. My brother, kati ya zawadi umenipa ni kuja kuwaona waheshimiwa. Hii nimekuja kwa ajili yao. I will come for you guys. Na wakati mimi nakuja kuona hao wameokoka, mimi kipindi hicho nimeokoka mchanga mchanga. Bado ule dunia hujaniisha. Alafu ndo nimeokoka. Mimi niliokoka wakati nishatengwa na wazazi wangu. Babangu mchungaji alinitenga, nilikuwa naishi maisha ya ajabu, nikatengwa. Mimi mtoto wa kwanza. Nafasi ya kwanza akapewa mdogo wangu, mimi nika ufai wewe. Nikaenda kusoma Iringa Malangali form 5 na 6. Hakuna mtu hata mmoja kwenye familia yangu anajua ile shule. Waliniset, walinitelekeza. Nikawa naenda mwenyewe. Imagine nimesoma A level mimi, hakuna mtu hata mmoja anaijua. Ila walikuwa wanajua ninapanda gari inaitwa Urafiki, ila hawajui naenda wapi. Likizo na hakuna hata mmoja anaijua. Sikuwa napata barua, sikuwa napata nini. Walikuwa wanapendana hivyo. Nikafaulu bana kule kwenda chuo kikuu, ndio akasema ha, kumbe ana akili. Ndio akarudi. Sasa nilivyotoka kule A level nikawa ninakuja nimeokoka. Kwanza nilivyookoka kule nilienda fellowship kule A level, sio nimeingia kwenye fellowship kwenye chumba cha waliookoka, wakazima praise, wakakata praise, yani kwamba tumevamiwa. Huyu nani kaja huyu? Amekosea rumu nini? Nikamwambia ndo nimekuja. Paulo. Bwana sifiwe. Sigara yangu ya mwisho nilivutia Njombe, nakumbuka nilikuwa naenda Songea. Nikavuta, yani kwa kila nikipitaga Njombe kwenye duka nakumbuka sigara yangu ya mwisho nilivutia pale. Kwa nini niliamua kubadilika? Nilikuwa naona future yangu, nilikuwa naona huku nakoishi sasa hivi, lakini maisha nilikuwa naishi nilikuwa naona nakizana na vision yangu. Nikasema huku I'm not going, let me make a turn around. Ila ilikuwa ngumu, ilikuwa rahisi. Nikamwambia Mungu, badilisha kila ninachokiona kitamu, badilisha kichungu, kiwe kichungu kabisa. Yani nakumbuka siku moja nikasema hivi Mungu, hivi mimi Chris kweli nashindwa kumaliza bia moja? Inanishinda. Akasema naumwa nini? Kumbe ndo Mungu ananishughulikia. Bwana asifiwe. Leo ninazunguka ulimwengu mzima kubadilisha maisha ya vijana. Na Mungu amenipa neema ya kuwafikia ambao siwaoni kupitia mitandao. Wangapi wananiona kwenye mitandao? Shush, shush, shush. Wangapi wamewahi kuangalia YouTube yangu? YouTube. Sasa kuanzia kesho kama uangalii, nenda kuliangalia. Utakutana na vitu vizuri sana. Ngoja nikwambie. Ukitaka tukujue wewe ni nani na thamani yako, unafahamu tunaijuaje? Tunaangalia watu 5 mpaka 7 unaowafollow mtandaoni. Tukiwaona wao kama ni 7, tunajua wewe ni mzembe wa 8. Kwa sababu watu unaowafuatilia kule, they speak about you. Jifunze kwenda mtandaoni kufuatilia watu wanaokutransform, sio watu wanaokudemolish. Kuna mtu ananielewa? Kwa kuna watu kuanzia kesho nenda kawa unfollow. Kwa sababu they are not changing your life, they are killing your life. Huwezi kuwa unaenda kwenye page za watu kwa ajili ya kucheka tu. Maisha ni zaidi ya kucheka. Kampa tena mimba huyu. Wataolewa tena wewe. Kuna vichaa wako Mirembe na kuna wengine tuko nao hapa. Kuna mtu ananielewa? Badilisha maisha yako kwa kubadilisha watu ambao unawafollow.
Waingereza wanasema the birds that flies together flocks together. The birds of the same feather flocks together. Kwa hiyo haiwezekani wewe una marafiki wa aina fulani alafu useme wewe hauko tofauti. No, eagles flies with eagles and chicken stays with chicken. Kuna mtu ananielewa? Naomba nisome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. 1 Timothy 4:12. 1 Timothy 4:12. 1 Timothy 4:12. Timothy ana vitabu viwili. Timothy alikuwa ni mentee wa Paulo. Paulo ndio alikuwa mentor wake. Na kwa nini namsoma Timotheo? Kwa sababu alikuwa janki, alikuwa kijana. Timotheo wa kwanza 4:12. Maandiko yanasema hivi, na ni maandiko ambayo wengi tunayafahamu na tunayakutana nayo sana. Maandiko yanasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sasa ngoja nikupe context ya theology kidogo kwenye huu mstari. Paulo alikuwa mtu mzima. Paulo alikuwa kwa level ya sasa na PhD kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa Torah. Lakini alikuwa anawaua watu wa Mungu kwa sababu alikuwa ameenda kuomba kwamba wakamate wafunge kwa sababu wanahubiri habari za Kristo. Na Torati ilikuwa ina, dini ilikuwa inakataa mambo. Kama ambavyo sasa hivi kuna makanisa mengine ambayo yanakataa wokovu ingawa yanahubiri watu. Na mnafahamu historia kwamba Mungu alikutana naye sehemu akampiga mambo akaokoka. Paulo ameandika vitabu vingi sana kwenye Biblia. Lakini katika watu aliowamenta, aliyokutana nao akaamua kuwatunza akafanya nao huduma ni Timothy. Lakini katika wote aliokutana nao, Timotheo utofauti wake ni mmoja tu. He was very young. Alikuwa junkie, alikuwa bwana mdogo. Sasa kipindi kile cha Uyahudi, culture, heshima haiji kwa sababu una knowledge kubwa. Heshima inakuja pia kwa sababu ya age. Ukiwa mtu mzima unaheshimika. Na ndio maana wakati kina Barnaba wanatafutwa, wale maaskofu wanatafutwa, age ina matter, mtu mzima, heshima. Anasema enyi wabibi wafunzeni mabinti zenu. Age ina matter sana. Sasa Paulo aligundua kabisa kati ya vitu ambavyo Timotheo atapata shida kwenda kupenyeza injili na kufanya kazi, pamoja na kwamba anamjua Mungu yuko vizuri. Timotheo alikuwa mzuri, yani kichwa, na Paulo alimpenda sana, lakini akajua huyu dogo kati ya vitu ambavyo ata struggle ni umri, kwa sababu ni mdogo, kwa hiyo watu watashindwa kupokea ujumbe wake. Akamwambia, dogo, nakupa technique ili ujumbe wako uweze kupokelewa, watu wasiangalie umri wako, wapokee nondo zako. Nakupa tekniki. Mtu awaye yote asidharau ujana wako. Sasa nafanyeje mzee? Huo ujana wako uwe kioo, uwe modo, uwe kielelezo. Hau kwenye usemi, kwenye mwenendo, kwenye upendo, kwenye usafi. Sasa ngoja nikwambie, Biblia ya Kiswahili inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Biblia ya Kiingereza inasema let no man despise your youth. Sasa mimi napenda hiyo tafsiri. Sio mtu awaye yote, let no man. Let no man ukipeleka kwenye direct Kiswahili maana yake kamwe usiruhusu mtu adharau ujana wako. Maana yake nini? Swala la sisi kukudharau wewe sio swala letu, ni swala la wewe kuturuhusu. Kuna mtu ananielewa? Swala la sisi kutudharau, usitulalamikie kwa sababu tunakudharau. Umetufungulia mlango wa kukudharau. Kwa hiyo ukitaka tusikudharau, funga mlango wa sisi kukudharau, kwa sababu you have let us despise you. Kwa swala la kudharau sio swala wananisema sana, hawaniheshimu. Hawaheshimu kwa sababu umefungua mlango. Hakikisha unajua kwa nini umefungua mlango, umefungua mlango wapi? Funga. Uone kama watakudharau.
Let no man despise your youth. Sasa ngoja nikupe maeneo ambayo unaweza tukadharau ujana wako. Tukadharau ujana wako kwenye elimu. Tunaweza tukadharau ujana wako. Umetumwa kusoma TEKU, CBE, Mchasi, sijui wapi, sijui wapi, alafu unakwenda kule husomi, unahangaika tu, unazunguka tu, unadeti na kila mtu. Unafikiri wakati wazazi wako wamekutuma, wanalima, wanapinda mgongo wa kulipia ada. Tunadharau ujana wako. You're useless. Kwenye usafi tunaweza tukadharau ujana wako. Huogi, hupo tu, hufui nguo zako za ndani. Kuna watu ambao hawafui nguo za ndani, unajua. Hainuki, anapiga. Wewe unanusa umekuwa beberu. Tunadharau ujana wako. Kuna wakaka hawafui boxer. Kwanza akifua ataianika wapi? Jinsi ambavyo unashindwa kuelewa kitambaa kiko wapi, matundu yako wapi. Tutadharau ujana wako kwenye usafi. Tunaweza tukadharau ujana wako kwenye maneno. Your words, unavyozungumza, unaposema, unashindwa kucontrol mdomo wako. Unaongea chochote tu. Alafu unasema, samahani, shetani alinipitia. Wewe ni mzembe. Hujui kucontrol kinywa chako. Una hasira za ovyo. Tutadharau ujana wako, una hasira za ovyo. Hatushindani kwenye hasira. Maandiko yanazungumza hasira zinakaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Kwa hiyo ni mpumbavu hata kama hujajua wewe ni mpumbavu. Sijakuita mimi, nimekuita Biblia. Wewe ni nani? Mpumbavu. Tutadharau ujana wako kama huwezi kucontrol hasira zako. Sehemu nyingine tutadharau ujana wako spirituality, kwenye mambo ya kiroho. Una wazazi labda wanamjua Mungu, wanakuambia bwana mjali Mungu, mpende Mungu, omba. Wewe unafanya mjanja. Unafanya tu ili waonyeshe. Tutadharau ujana wako. Hakuna mafanikio yoyote hapa duniani yatakayokaa yamenyooka bila Kristo. Hakuna. Ujanja miaka hii, kutrendi miaka hii ni kukubali Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio ujanja. Ndio maana unaona watu mashuhuri mashuhuri sasa hivi wote wanataka ujanja ni kujionyesha na umeokoka. Ujanja ni kumpenda Kristo. Kukaa maisha ya dhambi siku hizi ni ufala. Hata kama uwe na GPA ya ngapi ni ufala. Kumkubali Kristo ndio ujanja. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote. Bwana asifiwe. Lakini eneo la mwisho ambalo tunaweza tukakudharau ujana wako ni kwenye mahusiano, ambako nataka nizungumze sasa. Kwenye mahusiano mabovu mmewasikia? Yale masaa matatu siwezi kuyatumia yote. Hawa waheshimiwa wamekula somo langu lote, wamefundisha. Yani leo tuko kwenye spirit. Yani alikuwa anapita mle mle mjini akitaja ndio point zangu, anasema leo amenisaidia, siongei muda mrefu. Eneo la mahusiano tunaweza tukakudharau namna unavyodate. Ngoja nikwambie, haiwezekani mwaka mmoja umedate watu watatu. Hawana shida wao, una shida wewe. Kuna watu nawaitaga relationship tourist. Wanazunguka kwenye mahusiano kama wanazunguka kwenye mbuga, leo Ruaha, leo hapa, leo kaachwa. Au utasikia yani mimi sikucheleweshi. Na una shida. Una shida. Haiwezekani kila anayekuja anatoka, una shida. Una vitu vya kujirekebisha. Haiwezekani kila mtu anakuja anaondoka, kila mtu anakuja. Haiwezekani. Hapo unasema unafahamu wanijui tu, wangenijua mimi mtu mzuri sana. Hamna, una shida.
Una shida. Halo. Sasa kama Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Kati ya vitu vitafanya tusidharau ujana wako ni ukifanikiwa kutengeneza mahusiano yenye afya. Inaitwa healthy relationships. Kwa hiyo jioni hii nataka nikufundishe how to build healthy relationships.